Michongo TV.
Kwanza nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu, baba yetu, kiongozi wetu Dr. Reginald Mengi. Taarifa hizi na nikiwa sehemu ya familia ya Clouds Media, familia ambayo ina ujirani na imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana pamoja na familia ya IPP Media. Niseme tu kwamba kwa niaba ya management na wafanyakazi na watendaji wa ngazi mbalimbali, tunatoa pole sana. Tumeguswa sana kwa namna ya kipekee, na niseme tu kwamba kama ilivyokuwa ada ya ushirikiano wetu kwenye raha na kwenye shida, kwenye changamoto na kwenye faraja, ndivyo itakavyokuwa kwa wakati huu. Mimi binafsi nina historia na ninatambua mchango wa Dr. Reginald Mengi sana, kwani nasimama hapa leo hii nikiwa ni zao la mchango wa IPP Media. Walinipa imani, wakanichukua chini ya bawa lao nikiwa bado kijana mdogo sana mbichi, ambapo kwenye media vitu kadhaa au niseme asilimia karibu 70 ya vitu ambavyo nilikuwa navyo ambavyo navyo leo, wakati huo nilikuwa sinavyo kabisa, lakini nilifundwa na hatimaye leo nimekuwa bora kutokana na mchango huu. Lakini niseme tu kwamba katika muda wote wa uhai wangu mpaka leo, katika kukua kwangu, hakika kwa njia ya simulizi, kwa njia ya kuona mwenyewe na kwa njia ya kusikia, ni mengi ambaye Dr. Reginald Mengi ameyafanya katika muda wote huo, kuanzia sekta ya biashara, sekta ya kunyanyua maono na kusupport misingi ya harakati za vijana, sekta ya kusupport harakati na kutuliza ukali wa changamoto za wenzetu, ndugu zetu wenye ulemavu, lakini vile vile sekta ya kuhamasisha, kufundisha na kuonyesha watu mbalimbali namna gani basi unaweza ukapata fursa hii na ukaifanyia kazi hata ukiwa katika hali duni na hatimaye ukawa mkubwa. Hilo pia ila, lakini udau wa namna ambavyo makampuni, viwanda, mashirika na vitu mbalimbali ambavyo amevianzisha yeye vimeweza kutoa ajira, vimeweza kutoa ustawi kwa watu mbalimbali ambao mpaka leo kwa namna moja au nyingine wanajihusisha kwa ajira, wanajihusisha kwa biashara na wana ukaribu kwa namna moja au nyingine. Vyote hivi tukiviangalia, tunashawishika kuamini kwamba yeye kama baba yetu ameacha alama kubwa sana. Tunashawishika kuamini kwamba urithi wake kwetu ni mkubwa sana, huwezi kueleza katika kurasa kadhaa ukajitosheleza, la hasha. Lakini sisi vile vile tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana makusudi yake, na makusudi yake hasa yanatimizwa pindi ambapo analeta mtu mwenye kipaji, mwenye maono, mwenye uwezo, mwenye talanta, mwenye uweledi, mwenye elimu. Na huyo mtu si tu kwamba hivyo vitu anavihodhi kwa faida yake peke yake, la hasha. Huyo mtu anahakikisha kwamba hivyo vitu vyote ndani ya miaka yake vimesambaa katika pande mbalimbali za Kitanzania. Vile vile niseme tu katika watu ambao binafsi nawajua, ambao walikuwa mstari wa mbele wa kuhubiri umuhimu wa uzalendo, basi Dr. Reginald Mengi ni mmoja wa wazalendo kweli kweli. Dr. Reginald Mengi mara kadha wa kadha alikuwa akisema kwamba ukipoteza Tanzania hakuna sehemu yote duniani ambayo utaenda na eti utatamka kwamba hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ilishe Tanzania ili Tanzania ikulishe. Nasi tunatakiwa tuchukue mfumo huo huo, tunatakiwa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunaweza kwenda kwenye mataifa mbalimbali, tukaazima yale ya kuazima, tukaja nayo tukafanyia kazi katika taifa letu. Tuelewe kwamba ili tuweze kuwa bora ni lazima tuhakikishe kwamba tunalisha nyumbani ili nyumbani napo patulishe sisi. Hiyo ndo haswa kikubwa ambacho mimi nafikiri kwamba nitaendelea kukiishi na kuhamasisha watu waendelee kuishi kwa mujibu wa mafundisho na miongozo ya Dr. Reginald Mengi, mpendwa wetu. Tunajua kabisa kwamba hiki ni kipindi kigumu, lakini tunajua kabisa kwamba tuna Kumbuka yale ya msingi aliyotuachia na tunaenda nayo kusherehekea maisha yake na kumshukuru Mungu kwa mchango wake. Mungu ailaze roho ya Dr. Reginald Mengi mahala pema peponi. Amen.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.